Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni ikhwani mnanifuatilizia katika kipindi changu hiki kwa hurma yake Allah tabaraka wa taala, leo nakuletea njozi yake, njozi ya mtu atakayeota dirham, pesa za dirham. Akaota pesa hizo namna gani atakuwa na tafsiri katika njozi yake hizo kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Inshallah, na sitoweza kuchukua muda, niweze kuanza kukuelezea kwamba kuota pesa usingizini kunajulisha deni, kunajulisha elimu, kunajulisha kukidhi haja, kunajulisha sala, kunajulisha mazuri ya dunia na kadhalika. Ndiyo maana ya kuota dirham, kuota pesa usingizini. Lakini pia tunasema nukta ya kwanza, tunasema mtu anapolala kisha akaota pesa ya dirham, basi njozi inamjulisha ya kwamba umelala ukaota pesa ya dirham, ukawa unaiona pesa hiyo hapo na nini, basi jambo hilo linakujulisha kwamba jambo lako la dini litatimia na jambo lako la dunia litatimia pia. Na nukta ya pili ya kuota pesa dirham usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa pesa za dirham zimefungwa mabando kwa mabando, basi njozi hiyo itakuwa inamjulisha haya yafuatayo, kwamba hilo ni chumo lako utakalolichuma. Hilo ni chumo lako utakalolichuma, manake hizo ni pesa zako halali ambazo utakuja kuzipata kwa hurma na utukufu wake azza wa jalla. Lakini pia mtu anapoota pesa dirham usingizini, ya salam. Wapo watu wanaota noti noti zile, wengine wanaota vile shilingi shilingi. Sasa mtu unapolala ukaota kuwa ulikuwa na pesa 10, dirham 10, kisha ukaona zimepungua, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapungukiwa na mali yako, mali yako itakupungukia. Mathalan ulikuwa na shilingi 100 ukaota zimepunguka zimekuwa 50, basi hiyo ni pesa yako, mali yako, maana yake itazidi kupungua. Ama nukta ya nne ya njozi ya kuota pesa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa alikuwa na pesa ya dirham, pesa nyingi sana, na kisha akajiona kafilisika pesa kwa pesa hizo, basi njozi yake hiyo inamjulisha haya yafuatayo: utapatwa na mfilisiko katika maisha yako. Ama njozi ya mwisho kwa wale watu wenye kuota njozi za pesa, watu wanaota pesa usingizini, anaota pesa za noti, anaota pesa za chuma chuma na kadhalika, lakini akiamka anakuta pengine hana pesa. Hii inakumalizia ni nukta ya mwisho ya tano ya kuota pesa usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa amepoteza pesa yake au imeibiwa pesa yake, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba utapatwa na mambo yatakayokukera. Utapatwa na mambo yatakayokukera biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu mutabiuna al-aiza, nipende kukujulisheni ya kwamba njozi ni mafanikio yako. Njozi ndio kila kitu kwako. Njozi inaweza kukufanya wewe ukabadilika maisha yako yote kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo ilinde sana njozi yako, ihifadhi njozi yako. Njozi yako ni pesa yako, njozi yako ni mali yako, njozi yako ni mafanikio yako, njozi yako ni mwelekeo mzima wa maisha yako. Usipoitunza njozi yako utapoteza mambo mengi sana katika maisha yako. Wapo waliofanikiwa maishani mwao na baadaye akaja kuifikiria mafanikio yake akaona yanafanana na njozi alishapata kuziota. Lakini pia vile vile ikhwani, wapo ambao waliokwisha patwa na matatizo na madhila makubwa, mabalaa mazito, akaja kufikiria yale mabalaa yaliyomtokea ni njozi ambazo alizopata kuziota. Ikhwani, nipende kuambieni ya kwamba njozi yako izingatie. Lakini pia kabla sija kuaga, nikwambie hapo chini ya video yako Kuna maandishi mekundu hayo hapo chini ya video, kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze tena mara moja. Baada ya kuwa umeshafanya hivyo, maana yake wewe umejiweka tayari kuwa ni mwanafamilia wa channel yetu hii nzuri, na kila jambo zuri litakapokuwa likitoka, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kufikiwa kwa majambo na taarifa nzuri zinazofundisha mambo ya ake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wal afwa minkum.